Naziagiza hospitali hizi katika mipango yao ya mwaka ya utoaji wa mikoba kuhakikisha zinajumuisha huduma kwa ajili ya masikio na usikivu. Ndugu wananchi, huduma za masikio na usikivu zinatolewa katika vituo za huduma za afya ya msingi hapa nchini ni pamoja na uambukizi katika masikio, utoaji wa ncha na vitu vilivyoingia katika masikio. Hata hivyo, wigo wa huduma zinazotolewa ni ndogo ikilinganishwa na mahitaji ambayo hazitolewi katika vituo hivi ni pamoja na upimaji wa sikivu. Serikali itaendelea kuwajongea uwezo watumishi wanaofanya kazi katika vituo hivi vya afya ya msingi wakiwa katika maeneo yao ya kazi ili waweze kutoa huduma bora kwa wagonjwa wote wa masikio na usikivu. Ndugu wananchi, ili kuboresha huduma za usikivu nchini, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali itahakikisha kwamba watumishi wa afya wanapewa mafunzo maalum ya namna ya kuwahudumia wagonjwa wote wenye matatizo ya usikivu pamoja na ubobezi wa juu. Serikali pia itahakikisha kufanya utafiti mbalimbali zinazosaidia kuboresha huduma za kuzuia na kudhibiti magonjwa yanayosababishwa kupotea kwa usikivu kwa watu wazima na watoto. Aidha, hospitali zote za rufaa za mikoa zinatoa huduma za kibingwa na za masikio na kuongeza upatikanaji wa vifaa na kuongeza mawimbi ya sauti, kuongeza huduma za upandikizaji wa visaidizi vya kusikia.
Ndugu mgeni rasmi, Jumuiya ya Wataalamu wa Masikio, Pua na Koo inatoa pongezi kubwa kwa serikali kupitia Wizara ya Afya kwa jitihada zinazoonekana za kuimarisha huduma ya afya nchini kwa kuongeza idadi ya wataalamu, vituo vya afya na vifaa tiba nchini. Kwa upande wa masikio, pua na koo, wataalamu wameongezeka sana kutoka madaktari bingwa 7 mwaka 2002 hadi kufikia 93 hivi sasa. Wataalamu wa kupima usikivu kutoka wawili tu mwaka 2002 hadi 24 kwa hivi sasa, na kutoka kutokuwa na mtaalamu wa lugha na tiba matamshi hata mmoja mwaka 2002 hadi kufikia 10 hivi sasa.
Niendelee kuwakaribisha wapendwa wananchi wa mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kusini kwamba huduma hizi za mambo ya usikivu, mambo ya koo, pua na masikio ambazo wameendelea kuzipata hapa katika wiki hii ya maadhimisho ni huduma endelevu, zitaendelea na zimeendelea kuwepo kupatikana katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda Mbeya. Kwa waendelee kujitokeza wale ambao wana ndugu zao, kwa mfano hata wale wenye changamoto ya uziwi kabisa, hospitali yetu ina mtaalamu ambaye wote tunamuona hapa, ambaye ni mkalimani, ambaye anasaidia wale watu waweze kuwasiliana na wataalamu wetu kirahisi na kupata huduma stahiki. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha kuendelea kuiunga mkono hospitali yetu, maana sisi tupo kwa niaba, hii ni hospitali ya umma, kwa hiyo tupo kwa niaba ya kwao, hii ni hospitali ya kwao. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana pamoja na ndugu zangu wapendwa waandishi wa habari, habari kama hizi tuendelee kuzitangaza ili wananchi kule waliko waendelee kupata taarifa na kuweza kuendelea kuitumia hospitali yao.
Kazi yangu ni kutoa shukurani. Kwanza naomba nitoe shukurani za pekee kwa serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kuliona ili jambo tunalolifanya kwamba ni jambo jema na kulisimamia vizuri mpaka tukafika hapa tulipofika. Siku ya Usikivu Duniani haijaanza kusherekewa ya leo, ina kitu ambacho kinafanyika miaka mingi iliyopita, lakini sisi kama chama na wizara, hii ni mara yetu ya tatu tunasherekea. Sio kwamba tulikuwa tujui, lakini kulikuwa kuna uhaba, uchache wa wataalamu, lakini wizara imesimamia vizuri. Kwa miaka mifupi iliyopita tumekuwa na wataalamu wa kutosha, na ndio maana umeona tumekaa pamoja tunasherekea siku hii kwa kutoa huduma mbalimbali. Kwa napenda kuishukuru sana serikali kwa jambo hili. Vile vile napenda kuwashukuru wa uongozi wa hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya kwa jitihada mlizoonyesha na kusababisha Hii siku yetu ikawa nzuri kama ilivyokuwa. Napenda kuwashukuru wataalamu wenzangu wote ambao mmekuja wiki nzima, mmeacha kazi zenu huko sehemu mbalimbali, lakini mmejumuika hapa pamoja kwa ajili ya kuadhimisha hii siku na kutoa huduma mbalimbali. Naomba tuendelee kuwa na moyo huu siku zote.